Kubwa. Sasa walibeba yale matumaini kwamba Simba kwanza, walibeba matumaini kwamba Simba kwanza ni giant katika lile kundi lao. La imecheza robo mara nyingi, imeshiriki kwa na alafu ya kingine kwamba Simba ni ya tano Afrika kwenye ubora.
Ndio.
Matumaini ya pili hao. Ya tatu, confidence walijiwekea kwamba hawezi kufanya kitu chochote.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa ya nne waliamini kocha wao anachokipanga, maana waliposhinda mechi za ligi waliamini kwamba kocha wao mtaalamu, wanasema anapira tatu. Sasa hivyo vyote ukivichanganya ndivyo viwakosti Simba, wakajikuta wanafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme Simba kufungwa inawezekana, kocha ameshindwa, amezidiwa uwezo na kocha mwenzio kwenye mbinu au confidence zao zimewaponza.
Ndio.
Maki mpira umeenda mpaka dakika 45, nafikiri goli halikupatikana. Kwenda dakika kipindi cha pili, wale Pedro wakashangaza uwanja, wakawapiga Simba goli. Wamefungwa Simba, imebakia dakika kama nafikiri kama 15. Kwa hiyo papatu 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 hata mpira umeisha. Inasikitisha kwa sababu walijiamini sana na waliamini lile kumbi lao lina unafuu. Kumbe hukujiamini kwao ndio kumewakosti. Light wangeenda na mentality ya kusema hapa ni kazi tu, hapa ni mapambano tu, bila kuweka confidence yoyote, wangeshinda. Ndio maana mimi nasema hata Yanga waliingia kwa confidence, sio confidence kama wanayo, waliingia kucheza mpira.
Naam, ni siku tena nyingine na Jumatatu kama unavyoiona imepambazuka na tupo na MZEE GEORGE kupiga stori za kandanda kwa kile kilichotokea katika michuano ya Champions League, nikimaanisha kafu. Timu zetu zote nne zimeweza kukutana nacho walichokutana nacho, zingine zikishinda na zingine zikipoteza. Tupo na MZEE GEORGE, ni shabiki wa Yanga, atatuambia ni maono yake kwenye hii michuano na michezo hii ya awali, mechi hizo walizocheza. MZEE GEORGE, shikamoo.
Marahaba kijana wangu, habari ya siku, habari ya kupoteana.
Kwema kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibuni, karibuni sana.
Ndio.
Ndio kama hivyo mlivyosikia, michuano imekuja. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutajadili, labda sijui tuanzie wapi, lakini kama nchi yetu kwanza tumefanikiwa nchi yetu kupata timu nne kushiriki kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Wengi wawili wanashiriki mashindano ya shirikisho, alafu wengine wanashiriki klabu bingwa, Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Azam na Black Star wanashiriki shirikisho. Kwetu sisi inaita faraja kwa sababu tumetoa timu nne ndani ya Afrika. Inawezekana tukawa sijui wangapi, tumetoa timu nyingi, lakini mimi najua labda ni sisi peke yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana hizi timu kufanya vizuri, na chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka hamasa kubwa kwamba hizi timu zetu zitakapofanya vizuri, sasa hivi itakuwa mgao milioni 10 kwa kila goli mtu atakayeshinda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni motisha nzuri kwa ajili ya timu yetu, kwa timu zetu kufanya vizuri. Na haya mashindano uzuri wake yameanza.
Ndio.
Tumeona yalipoanza jana Yanga, juzi Yanga ameshinda, Simba amefungwa. Nimesikia na kule kwenye shirikisho wamefungwa timu zote mbili, Azam na Black Star.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze mazungumzo kuanzia hapo. Karibu sana.
Simba jana amepoteza akiwa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wengi hawakutegemea Simba kupoteza na kwa namna ya matokeo ya nyuma, lakini bado uwanja wa Benjamin Mkapa haujawapa favor. Sare sare, matokeo yake wamepoteza kabisa dhidi ya Petro de Luanda kutokea Angola. Kwa wewe umeuonaje mchezo na una kitu gani cha kusema?
Labda niseme kwamba umesema watu wengi hawakutegemea. Sio watu wengi, Simba wenyewe ndio hawakutegemea.
Ndio.
Na hiyo kutokutegemea ndio imewaponza Simba wapoteze ule mchezo, kwa sababu walijipa confidence kubwa, waliamini Petro ni wa underdog kwao, waliingia kama walivyoingia na matokeo yake yakawa yale, wamepigwa nyumbani pasipo kutarajia.
Kwamba confidence ilizidi.
Nini nachotaka kusema?
Ndio.
Mchezo ule kwa sababu waliingia na tension kubwa. Tension ilianza toka wakati draw ya CAF imetangazwa.
Ndio.
Kama mtakumbuka walipopanga makundi, Yanga wamepangiwa kundi lao, likaambiwa kundi lile la kifo.
Ndio.
Simba walipopangiwa kundi lao, Walisema wao kidogo wana unafuu mkubwa. Sasa walibeba yale matumaini kwamba Simba kwanza, walibeba matumaini kwamba Simba kwanza ni giant katika lile kundi lao. La imecheza robo mara nyingi, imeshiriki kwa na alafu ya kingine kwamba Simba ni ya tano Afrika kwenye ubora. Matumaini ya pili hao. Ya tatu confidence walijiwekea kwamba hawezi kufanya kitu chochote. Unaona? Sasa ya nne waliamini kocha wao anachokipanga, maana waliposhinda mechi za ligi waliamini kwamba kocha wao mtaalamu. Wanasema ana pira tatu. Sasa hivyo vyote ukivichanganya ndivyo viwakosti Simba. Wakajikuta wanafungwa. Kwa hiyo mimi niseme Simba kufungwa inawezekana kocha ameshindwa, amezidiwa uwezo na kocha mwenzio kwenye mbinu au confidence zao zimewaponza. Maki mpira umeenda mpaka dakika 45, nafikiri goli halikupatikana. Kwenda dakika kipindi cha pili, wale Pedro wakashangaza uwanja, wakawapiga Simba goli. Wamefungwa Simba, imebakia dakika kama nafikiri kama 15. Kwa hiyo papatu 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 hata mpira umeisha. Inasikitisha kwa sababu walijiamini sana na waliamini lile kumbi lao lina unafuu. Kumbe kujiamini kwao ndio kumewakosti. Light wangeenda na mentality ya kusema hapa ni kazi tu, hapa ni mapambano tu, bila kuweka confidence yoyote, wangeshinda. Ndio maana mimi nasema hata Yanga waliingia kwa confidence, sio confidence kama wanayo, waliingia kucheza mpira. Hicho ndio kilichowakosti ndugu zetu wa Simba.
Kwa Simba ndo kitu kilichowakosti. Watu wanamlaumu sana kocha kwamba kocha mbinu zake zimefeli. Kwako wewe, kwa kocha wa Simba, meneja wao, unafikiri ana sababu ya kulaumiwa mpaka pale alivyochezesha, namna ya upangaji mpaka pale?
Mimi nashangaa wana Simba na wale wana washabiki wa Simba pamoja na wanachama wao. Unajua ukianza leo kumlaumu kocha ni makosa makubwa sana. Kwa sababu kocha alivyokuwa kwenye timu yake kule nani Botswana, Simba walifungwa goli 3. Walishinda goli 3. Si ndio? Walivyokuja hapa Simba ilitoa drone. Wale wakamwona ni kocha bora, anaweza akawavusha kwenye mashindano ya kimataifa na ligi. Kocha huyu alivyocheza mechi za ligi ameshinda, wakasema kweli pira lake limeanza kuonekana, wakalibatiza lile pira tatu. Na wote walikuwa wanamsema huyu manager, sisi tumeweka manager badala ya kocha. Sasa jana baada ya kufungwa, washabiki wale wale na wana Simba wao wamebadilika. Wanasema kwanza yule sio kocha. Yule sio kocha stahili. Yule ni meneja. Kwa hiyo level yake hana level ya kufundisha Simba. Sasa mimi najiuliza, wakati wao wanampitisha kocha huyu na wenyewe wakaridhia, leo kwa nini wanamgeuka? Alafu Simba wao ni wazoefu kwenye mashindano. Mimi nachosikitika sana, wanaanza kumkatia tamaa kocha, wakati mwaka jana au mwaka juzi Simba walicheza mashindano haya haya. Haya haya. Ilikuwa klabu bingwa sijui shirikisho, walifungwa mechi ya kwanza, wakafungwa mechi ya pili, wakaja kutokea kwa Vipers. Wakawapiga nje ndani. Wakajikuta wana pointi 6. Alafu wakaja kumfunga Oloya. Wakamfunga Oloya goli 7 sio ngapi. Simba akaingia na pointi 9. Kwa hiyo hii mechi ya kwanza kama wana Simba wenyewe wanaanza kusema tumtaki kocha sio nini na nini na kuanza kuweka laumu, ni kuwatia stress wa wachezaji na kumtia stress nani? Kocha na uongozi mzima. Ushabiki wao ambao wenye kutaka wa jazba utasababisha waende tofauti. Wewe wasimame kama walivyofanya kipindi kile. Walifungwa mechi ya kwanza, wakafungwa mechi ya pili, mechi ya tatu na ya kurudiana Vipers wakapiga nje ndani, wakaja Uloya sio hapa wakapiga goli sio 7 wakaenda. Sasa mimi nashindwa kuwashangaa watani zetu wanakuwa na kutoa maamuzi magumu hata hatima yenyewe.